Jua na kuna watu wengine wanakuja kwa kelele. Kwa sababu gani? Sisi kama Simba leo kilichotuleta ni jambo moja, kwa ajili ya kupata tiketi ya kufuzu kwenda kwenye nini? Kwenye makundi. Hizi mechi kaka zinakuwa ni ngumu. Sijui unanielewa? Hizi mechi zinakuwa nini? Ni ngumu. Kwa hiyo kilichotakiwa ni kupata hatua. Sisi tunaiona kwamba timu labda haikucheza kwenye mpango wake, lakini ni mpango mkakati kwenda kwenye makundi. Maana hizi mechi sio kama za ligi kuu, hazina marudio tena. Ikiisha ndio imeisha. Leo tulichotaka sisi ni kufuzu. Tukishafuzu sasa, wewe unajua Simba ikishafuzu mbele nini kinaenda kutokea. Lakini watu wengine wanataka hata leo walione pila biliani. Hizi mechi kaka ni za knockout.
Unahisi sasa tatizo lilikuwa wapi mpaka kipindi cha kwanza mmeweza kutoka nyuma kwa goli moja?
Mimi nilichokijua nini? Mpira kuna kuwa na makosa. Simba alifanya mistake kwenye ukabaji kidogo, ndio ile changamoto ikatokea, ile mistake ikafanyika. Sawa. Kwa hiyo mwalimu akaiona timu, na ukitaka kujua ubora wa mwalimu angalia mwalimu Baleke, John Baleke leo watu walimuona kwamba anatoka John Baleke. Kwa nini atolewe John Baleke? Umeiona kazi aliyofanya John Bocco. Maanake mwalimu anajua kuna mapungufu gani kwenye timu, niongeze kitu fulani. Cha msingi wana Simba bado tunapaswa, hatupaswi kupaza sauti, tunapaswa kupaza sauti kwamba leo tumefuzu kama kawaida yetu.
Na unahisi kwamba kitu gani labda kingeongezwa kama shabiki, maoni yako, unafikiri kitu sehemu gani hasa iongezwe kwenye kikosi?
Simba mimi siku zote nazungumza mahala popote. Simba mpaka sasa hivi kilichotukosi kidogo, pamoja na uzuri wa Simba, midfielder namba 6 asilia Simba ndio hatujampata yule ambayo anowalinda mabeki. Manake huyo ndio hatujampata. Maisha yote toka ameondoka kina Tadeo sijui kina Faga walivyoondoka kina nani, hatujakuwa na huyo mtu huyo. Lakini tukimpata huyo mtu shehe ngoma akisegea juu shughuli imeisha. Lakini kwa hizi timu ndogo ndogo bado tutapata radha na tutapata matokeo. Washabiki wawe wavumilivu.
Hongera sana baba.
Asante sana.
Furaha. Huyu anaongelea ushabiki, si ndio bana? Sisi mimi hapa ni mwanachama. Sawa bana. Ile timu imecheza, lakini jukwani kote watu walikuwa na pressure. Sio viongozi, sio tuliokuwa tumekaa, watu wana pressure. Sasa mtu akitoka hawezi kusema yale matatizo kwamba na timu yetu inacheza chini ya kiwango. Haichezi kama Simba tunayoijua, hatukatai. Tumekuja kutafuta point, si ndio? Tumepata zile point, lakini tunaenda kucheza Super Cup brother, utaniambia hapa. Tunakutana na Ahli, bingwa mtetezi. Utacheza utoporo anakufunga. Na ndio maana tunapaza sauti ili viongozi wajue wafanye marekebisho. Sasa kuna watu ambao wanapewa pesa wanaenda mikoani online, wanakimbia kuja kuongea kwenye online. Kuna watu wameenda Zambia wengi tu kwa support ya viongozi. Ukimsimamisha hapa hata ongea ukweli, si ndio? Lakini timu ina performance yake ni ya chini sana. Mimi nakwambia ukweli.
Labda marekebisho kiasi gani wewe ulikuwa unatamani yafanyike kwenye kikosi cha Simba?
Marekebisho kwa mfano brother, angalia magoli tuliofungwa Zambia. Watu wanashindwa tu kutambua. Angalia tulivyofungwa. Goalkeeper ana makosa. Ni goalkeeper lakini ana makosa. Angalia goli la pili tulivyofungwa. Ilimgonga, alikuwa anaenda magoli, hata leo magoli yanayofungwa goalkeeper wetu sio magoli halali. Kwani usimweke yule dogo? Hiyo dogo katufikiri kacheza finali, katucheza mwaka jana, kadaka vizuri hadi penalty. Na Wydad Casablanca adaka vizuri. Sasa inakuweje unakuja kumweka tena kwenye makundi tu timu za kawaida tu hizi Power Dynamo? Ulimwamini kwa Wydad, si ndio? Unashindwa kutokumwamini kwenye Power Dynamo. Kwa nini usimwamini yule goalkeeper bwana mdogo?
Ukiwa kama mwanachama na shabiki wa Simba, umeshawahi kufikiria kwamba haya maoni ukawapelekea viongozi moja kwa moja au sehemu ya jukwaa maalum ambapo mnakusanya maoni yenu kama mashabiki?
Brother, mpira wa Tanzania ni kama Chadema na Simba. Yaani mpira wa Tanzania una siasa nyingi. Ukipeleka watasema labda wewe ni utoporo.
Kwa hiyo unataka kusema
Umeona?
kipa wenu Ayubu goli la kwanza lililofungwa na hili linafanana.
Goli
Goli la kwanza kule lilipofungwa na hili linafanana.
la Power Dynamo na hili hapa yanafanana, yanaendana. Yanaendana.
Shukrani na hongera sana.
Asante.
Mpe mpira. Mwaga
Niambie ni namna gani umepokea matokeo ya leo, lakini hongera pia kwa kufuzu na kuingia hatua ya makundi.
Ndiyo, yani hapa nilipo nina furaha, yani niko chepesi kama gari la treni ambayo halina behewa lolote. Alafu lengine jamani, yule kocha wetu mimi nashindwa kumuelewa jamani. Muda mwingine tunataka naye amwache tu yule Salimu aendelee kucheza. Yaani Salimu tu aendelee kunyaka, siku ziendelee. Maana huyu si bado hatujamuelewa kiukweli, upande wa kwangu, sijui wengine.
Hujamuelewa kocha ama golikipa?
Goalkeeper mipira mingine anaacha bana.
Na uniambie kwamba wewe unahisi kwamba tatizo kubwa lilikuwa wapi hasa?
Tatizo kubwa liko kwenye kipa, maana ule mpira ulikuwa wazi kabisa.
Kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili kuna nafasi nyingi ameweza kuziokoa vizuri.
Kipindi cha pili kweli yani niliona michuano kibao. Yani kipindi cha pili kweli wangeendelea na moto ule ule, yani sisi hatungetoka sare za shule.
Haya, umeingia hatua ya makundi, lakini pia mtani wako naye ameingia hatua ya makundi. Tupe neno kuhusiana na hizi timu mbili kuingia hatua ya makundi.
Haina shida. Timu mbili kuingia ni makundi. Ala, Mwenyezi Mungu ametutangulia sote, mtani akikanyaga na mimi nakanyaga, akiteleza na mimi nateleza, maana yeye kaingia na kimoja na mimi nimeingia na kimoja, mwendo ule ule.
Hongera sana.
Asante.
Kwanza tunamshukuru Mungu, game tumemaliza salama. Kikubwa cha kwanza ni kufuzu. Hayo mengine hayo watuachie sisi wenye Simba yetu, tutajua tunalimaliza vipi. Ila pointi ya kwanza ni kufuzu. Ndio pointi ya kwanza. Hiyo ndio tumeshukuru Mungu, mpira umesha salama, tumefuzu. Mengine madhaifu yapo. Tumeona madhaifu ni kukaa, tunaomba uongozi ukae uangalie namna ya kulimaliza tatizo. Ila mapungufu yapo.
Tunaelekea kwenye Super League, unaamini kwa Simba hii mnakwenda kufanya vizuri kwenye hii michuano?
Amini, naamini kwa sababu kikosi changu nimekiona ni madhaifu tu ambayo ni madogo madogo. Umeona, ambani tukikaa uongozi ukiangalia tunafanya vizuri. Na Simba kumbuka hiyo Super League unaongelea wakubwa wote wale, sisi sio mara kwanza kucheza nayo. Hali ya kwanza tunaanza naye hapa tumempiga. Wakina Wydad tumewapiga. Umeona? Mamelodi mpia anaocheza na sisi ni sawa. Kwa hiyo kwenye Super League mimi sina pressure. Na huyu Power Dynamos kukumbuka ana muda hajafika hatua hizo. Kwa hiyo amekuja hapa alitaka game, umeona game ilikuwa ngumu of course. Ila tu kuna mistake kidogo ambayo inabidi kama uongozi na benchi ya ufundi ukae uangalie. Umeona mfano labda kwa mfano kwenye game kama hizi. Umeona tumekuwa tuna watu kama wa kushika nafasi za kina Shabala, angalau kuna game kama hizi natakiwa wengine wapumzike kwenye rotation. Umeona? Kwa sababu angalia mwenyewe, umeona? Kwa hiyo ni timu iko vizuri.
Mpe blaza ajibu. Kumekuwa mshikilie. Kumekuwa na malalamiko, watu wanalalamika. Unahisi hizi kelele za malalamiko wanasababishwa na nini?
Hamna, unajua sasa nikwambie, hii ni ligi ya mabingwa. Ligi ya mabingwa ni ligi, ni mashindano ya malengo.
Endelea.
Ligi ya mabingwa ni mashindano ya malengo. Kwanza cha kwanza mpaka hapa Simba tumeshatimiza malengo. Malengo yetu ilikuwa ni kuingia klabu bingwa. Sasa hayo mambo mengine watu wanaolalamika sijui wanataka nini. Sisi tulikuwa tunahitaji tuingie ligi ya nini makundi, tumeshafanikiwa. Hiyo ndio target. Haya mashindano kila mtu ni mzuri. Kwa hiyo haya unacheza kwa malengo. Umecheza mpira au kucheza, sisi tulikuwa tunataka tuingie. Haya tungecheza mpira tumefungwa, tumetolewa nini? Tumefanikiwa, tumeingia makundi. Sawa. Huko mbele huyu ni mwalimu amesoma, anaona zaidi yetu. Kwa hiyo hayo mengine atarekebishika kama kuna mapungufu. Kingine, mashabiki wa Simba wamefanya kitu cha kijinga sana kumtupia makopo Boko. Wanamtupia makopo Boko, alafu huyo huyo mtu anakuja anatupeleka ligi ya nini makundi. Kwa hiyo waliofanya ule ni ushamba. Walikuwa wanapoteza muda kwa kutupa makopo, wachezaji wanaingia. Tunashukuru Mungu kwa kufanikiwa. All in all tumefanikiwa. Kwa hiyo ni hakuna kingine, tumefanikiwa, tunarudi nyumbani, tunaenda kujipanga kwa ajili ya mambo mengine.
Wale ambao walikuwa wanasema kwamba goalkeeper Ayubu hafai, hebu wathibitishie kwamba yule ni kipa sahihi.
Hapana, siwezi kuwathibitishia kwa sababu mimi sio mwalimu wa magolikipa. Kama ana makosa anayo, of course, makosa anayo. Lakini lile goli alilofungwa huwezi ukamlaumu golikipa peke yake. Yule striker ana receive mpira, ana drive mpira zaidi ya mara tatu. Anaenda anachagua engo anapiga. Kwa hiyo sio kosa la golikipa peke yake. Viungo walikuwepo mbele ya viungo wachezaji karibu watano, ana drive, anaenda anapiga. Kwa hiyo kama golikipa ana makosa, hata na wachezaji katika lile goli nao pia walikuwa na makosa, sio golikipa peke yake.
Shukrani sana.